Naam, swadakta kabisa. Tunaendelea nasema na Citizen na Hassan Mugambi. Kinachonifurahisha labda ni kule ninakoelekea Wajir, ambapo ili vuguvugu la Inua Mama Hassan Mugambi anasema kwamba huu ndio mkutano wao wa mwisho mwaka huu, mwaka 2019. Labda mkutano mwingine wa Inua Mama utaonekana mwaka 2020 roho zikiwa hai, lakini kwa wale wote wafuasi wa vuguvugu la Inua Mama, hapa ndio kikomo leo hii. Sasa sijui wanaposema kikomo, labda pengine kwa swali la kwanza tu kwako Abdul Kafar Hussein, waulize kwamba tulikuwa na kama ishara juzi kule Bomas kwamba mavuguvugu haya, mirengo hii inafika kikomo na kuleta Wakenya pamoja. Kwanza tuwaulize wao, je, hili litafanyika ama ni mkutano wa mwisho tu leo, lakini mwaka unaokuja kasi ni ile ile, kila mtu kivyake vyake?
Naam, Rashid, kama ulivyosema ni pendekezo ambalo lilitolewa na wengi kuhusu vuguvugu la kina mama la Embrace na vile vile pia Inua Mama, lakini tuko nao hapa wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, na vile vile wameweza kuja na mengi hapa kuweza kuwasaidia wale vijana na vile vile pia kina mama, lakini taungana tu nao Alice Wahome ambaye ni mwenyekiti wa Inua Mama aweze tu kutuelezea zaidi kuhusu ziara yao siku hii ya leo hapa katika kaunti ya Wajir. Karibu sana.
Asante sana Citizen kwa sababu ya kutufuata mpaka hapa Wajir. Siku ya leo ni muhimu kwetu sana kama Inua Mama Jenga Taifa, kwa sababu tulikuwa tumeahidi watu wa Wajir pamoja na Mheshimiwa Nasri ambaye ndiye host wetu leo. Siku ya leo tumekuja tu kutembelea wakina mama, vikundi ya wakina mama, marafiki wa Mheshimiwa Nasri, na kwa sababu Inua Mama imejiunga kama kikundi ya wajumbe, tumekubaliana ya kwamba tutakusanya pesa yetu kila kaunti tunatembea, tunapatia mjumbe apatie hiyo hela kidogo kwa wakina mama, kwa sababu unajua wakati wa siasa wakina mama hawana nafasi ya kutosha, na pia tunafikiria ya kwamba tukienda mbele ni muhimu, kwa sababu kuna mazungumzo mengi, mpaka hata mazungumzo ya ubadilishi wa katiba, tupate nafasi ya kutosha ya kuweka wakina mama kwa nyadhifa zote za taifa. Kwa hivyo nashukuru Mheshimiwa, watu wa Wajir, asanteni sana kwa kutukaribisha. It has been overwhelming for us because the people of Wajir are very friendly and warm, and you can see they have adorned us with the, I think it is called Dila. Dila, and thank you very much for even here.
Mheshimiwa, tu nikikuuliza, labda kuna wengi ambao wamependekeza kwamba kwa kuwa ripoti ya BBI imeweza kuzinduliwa kwenye ukumbi wa Bomas, nilikuwa nakuuliza tu mheshimiwa, labda una maoni gani kuhusiana na kuvunjwa kwa vuguvugu la Embrace na vile vile pia Inua Mama?
Mimi kama mjumbe wa Kandara na chairperson ambaye ndiye mwenyekiti wa kikundi chetu cha Inua Mama, nataka kuambia wale walikuwa na mafikiria ya kwamba mipangilio ya Inua Mama itaisha wakati BBI imezuduliwa. Nafikiri wao wenyewe wako na maono tofauti na hawawezi kuongea kwa baina ya Inua Mama, kwa sababu sisi tutaendelea na mipango yetu. Na kwa hivyo sijui vile wanasema, lakini BBI ambayo imetoka, sisi tumerithika kiasi, kwa sababu tumeona hata nyadhifa ya kina mama imepanuka kidogo, lakini niseme Wakenya wote wajihusishe na shughuli ya kusoma BBI report, ndio pale watachangia, waendelee kuchangia. Lakini maono yangu kamili haswa kama mjumbe wa Kandara ni kwamba kuna mengi ambayo iko kwa BBI inaweza kutekelezwa saa hii kulingana na vile katiba yetu iko, policy development iko. Tuendelee kama wajumbe, kama serikali kutekeleza yale tayari tunaweza kufanya. Ingine tunaweza kusukuma right away kwa mbunge ndio wananchi wategemee, lakini niseme ya kwamba kama mambo sio ya wananchi, pesa hakuna haja ya kutumia pesa nyingi, wakati kama hapa nikiangalia mahitaji ya pesa kwa wakina mama, kwa vijana, kwa wananchi ni nyingi sana. Kama kuna vitu ambayo itabaki ya kwenda referendum, hata hiyo wananchi wataamua, lakini msimamo wetu ni kwamba kuna nafasi saa hii vile ripoti iko. Kuna wengine walikuwa wanafikiria mambo yao peke yao kivyao. Wananchi wanataka kuangalia ripoti na ile lens ama drumeni ambaye itawapatia pesa mashinani.
Asante sana. Mheshimiwa Nasri, labda tuelezee kuhusu hafla hii ya leo. Tumeona kuna baadhi ya mambo ambayo mmeweza kuandaa ya kuweza kusaidia wale vijana na vile vile pia kina mama. Tuelezee zaidi kuhusu hayo.
Kwanza nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kutupatia hii nafasi ya leo kukuja pamoja. Nataka kushukuru wenzangu Inua Mama Brigade ambayo amenitembelea leo, niko na furaha sana. Inua Mama, maoni yetu ni kusaidia wananchi mashinani. Sisi tuko na merry go round, tunasanya hela yetu kidogo kwa mwezi, alafu tunagawa kwa wiki 4. Maoni yetu ni kusaidia akina mama mashinani ili hata sisi ile kidogo tunapata watu wetu ifike huko mashinani. Ya pili, tunataka kuempower akina ma MCAs wetu, akina mama zetu wale wako nyumbani, waende watafute kiti ya MCA, ile alikuwa MCA hata yeye aende kwa women rep, aende kwa constituency ingine, aende senate, ingine aende governor. Hivyo ndio sisi Inua Mama mission yao. We want to empower the women and the youth of this country.
Asante. Shukran sana. Kwa ufupi Mheshimiwa, ukianza na majina yako,
Asante. Kwa majina naitwa Nasri Salim.
labda tu tuelezee kuhusu kama Inua Mama mumeridhika na ripoti ya BBI.
Jina langu ni Catherine Wambilianga, Women Rep wa Bungoma County. Leo hii tuko hapa Garissa kwa mnajili ya Wajir kwa sababu ya Inua Mama. Mama ambaye ametuleta sisi zote hapa ni huyu mama anaitwa Mheshimiwa Nasr ambaye ni nominated MP wa Ford Kenya. Mimi kama mwana Ford Kenya tulijiunga na wenzetu. Hii si chama ya kina mama ama chama tu kikundi, ni chama ya wabunge wote wa bunge la kitaifa ambao tumekuja pamoja, tunatoka katika vyama mbalimbali, na nia yetu ni kujenga mama wa chini, kujenga ule kijana wa chini, kujenga ule mlemavu wa chini. Most importantly ni kuona vile kina mama watainuka na waingie katika hali za uongozi. Mambo ya BBI ya jana, sisi kama wabunge na mimi kama binafsi nimeridhika kiasi, kwa sababu mambo ambayo yametajwa ni kazi kwa kijana wa hapa chini, kazi kwa vijana wetu, mambo ya kuleta fedha mashinani kupita kwa county government. Hiyo fedha itasaidia sana, na najua mwananchi wa kawaida, hiyo ndio tunatafuta kwa BBI. Hatutafuti kitu yoyote, tunatafuta hiyo na maendeleo mengine. Asante.
Shukran sana. And Rashid, kama ulivyosikia ndiyo maoni ya vuguvugu la kina mama inaitwa Inua Mama. Na basi wamesema kwamba wameridhika na ripoti ya BBI. Hata hivyo wamedokeza kuwa wao sio kikundi cha kisiasa bali wataendeleza shughuli zao kama kawaida licha ya uzinduzi wa ripoti ya BBI kwenye ukumbi wa Bomas. Kwako studio.
Naam, shukran sana Abdulgafar Hussein kutoka Wajir akizungumza mengi kuhusiana na vuguvugu la Inua Mama, ikiwa ni mkutano wake wa mwisho mwaka 2019 katika eneo hilo. Mwaka 2020 tutaangalia kama kauli zilizotolewa Bomas ziliweza kuwa na mashiko ama ziligonga kaburi la sahau.
Bila shaka tutakuwa tunaangazia hilo na tutakuwa tunaona wenzao wa Embrace kama pia vilevile kabisa watakuwa na mkutano wa mwisho kama walivyofanya wenzao wa Inua Mama.